Kuna sheria maalum kwenye mipira free kicks, kwenye mipira kama kuhusu pigo huru. Sheria namba 13 inasema pigo huru linaweza kuchezwa kwa haraka na timu inayoshambulia kwa hali yoyote ile bila hata kujali kumjulisha mwamuzi kwamba lile pigo huru linaweza likaanzishwa kwa haraka, kwa haraka kwa hali yoyote bila hata kumjulisha mwamuzi. Sio lazima Bernard Morrison anamwambia mwamuzi ndo napiga sasa, no, sio lazima, na sio mwamuzi mpaka aliruhusu. Kwa hiyo hilo ndo quick restart inaitwa, kwamba unauanzisha mpira kwa haraka. Kwa haraka. Inaendelea inasema iwe kwa maneno au iwe kwa ishara. Hii ni baada ya kuhakikisha kuwa kuna umbali wa angalau hatua 10 kwa mchezaji wa upinzani ili asizuie pigo huru. Tunachokuja kuelewa ni kwamba Bernard Morrison alivyouchukua ule mpira, ilikuwa sio lazima mwamuzi amwambie Morrison piga huo mpira. Ilikuwa sio lazima mwamuzi apige filimbi ya kumruhusu Morrison apige. Ile inaitwa quick restart. Pigo huru lakini kwa haraka, kwa sababu ile ilikuwa ni move ambayo Simba walikuwa wanaenda. Lakini pia Bernard Morrison anatakiwa ajiridhishe kwamba nilipo hapa mpinzani wangu yuko hatua 10. Kwa sababu huyu, kwa nini wanasema iwe hatua 10? Pale Azam hawakuwa hatua 10 kutoka kwa Bernard Morrison, lakini kama timu inayoshambulia imejiridhisha kwamba hili pigo halitozuiwa na mtu yoyote, anaruhusiwa kupiga. Ndio maana Bernard Morrison aliuchukua ule mpira na kuanzisha kwa haraka, ukaingia ndani ya box. I mean, Luis Miquissone akaweza kuweka wavuni. Sasa watu watahoji kwa nini mwamuzi aruhusiwi, si lazima yeye aliamue. Ile ni advantage. Simba walikuwa wanashambulia, halikadhalika pia hata Tottenham walikuwa wanashambulia. Je, asingepigwa kiatu Bernard Morrison, maana yake kulikuwa na uwezekano labda angeingia ndani ya box. Kama sio kufunga basi angepata penalty. Kwa hiyo Simba alikuwa kwenye advantage position, sehemu ambayo Simba alikuwa mnufaika wa ile foul. Kwa hiyo ukitazama kisheria Simba alikuwa wako sahihi na lile bao lilikuwa halali. Sasa mwingine anaweza kahoji akasema mbona mwamuzi alikuwa anaongea na wachezaji wa Azam? Mwamuzi hawezi kumzuia mchezaji wa Azam asiende kuongea na yeye pale. Na sio kazi yake mwamuzi kuwazuia wachezaji wa Azam, bana msije kuongea na mimi, ngoja Simba wapige. No. Ni wao wachezaji wa Azam ilibidi kujua nini ambacho katakiwa kifanyike, kwa sababu Priska, nikaenda mbali kwenye kusoma na kupitia, ni kwamba hata katika move kama ile Priska, mwamuzi wakati mwingine hata kama ni pigo ambalo limesababisha kadi, mfano Bernard Morrison kapigwa kile kiatu, mwamuzi anaona hii inatakiwa itolewe kadi, anaruhusiwa kutotoa kadi mpaka ile pigo limepigwa, iwe umefunga Simba hawajafunga, anaweza sasa akasimamisha mchezo akatoa kadi kwa mchezaji aliyemchezea Bernard Morrison na kumnukuu kwenye kadi yake.
Wanapaswa kujua nini kinafuata.
Umeona lilivyokuwa critical hilo tukio. Sasa nafikiri credit ni kwa Bernard Morrison na kama ulitazama vizuri, Luis Miquissone na yeye alikuwa kama mashabiki. Wakati ameupokea ule mpira ni kama na yeye alikuwa anashangaa. Unaelewa vizuri? Morrison alimwambia play on, kwamba wewe nenda kafunge. Sijui unanielewa?
Yeah.
Miquissone wakati anaupokea ule mpira katika hali ya kawaida yeye mwenyewe pia alishangaa kwa sababu Morrison anachukua mpira on spot, yuko Luis Miquissone anaupokea mpira sehemu ambayo hana bugdha yoyote. Play on, akaenda akafunga. Kwa hiyo ile ni sheria iko wazi namba 13 kuhusu pigo huru. Kwa hiyo Simba hana makosa, referee hana makosa.
Wachezaji wa Azam.
Credit kubwa ni kwa Bernard Morrison.